Hamas wasema hatuko tayari kwa vita vya muda mrefu na hatutaachana na muqawama. Osama Hamdan, kiongozi mwandamizi wa harakati ya muqawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas, amesisitiza azma thabiti ya harakati hiyo ya muqawama wa Palestina yenye makao yake katika ukanda wa Gaza ya kuendelea kupambana na utawala Kizayuni wa Israeli ambao umeliweka eneo hilo la pwani katika vita vya mtawalia vya mauaji ya kimbari. Osama Hamdan, ambaye ni mwakilishi mkuu wa Hamas nchini Lebanon, amesema hayo katika mahojiano maalum na Press TV Jumatano katika siku ya 68 ya vita vilivyoanzishwa na utawala wa Kizayuni dhidi ya Gaza. Kwa mujibu wa kiongozi huyo wa Hamas, harakati hiyo iko tayari kwa vita vya muda mrefu dhidi ya utawala wa Israeli na haitaachana na muqawama na mapambano. Hamdan amesema Marekani, ambayo imekuwa ikitoa uungaji mkono usio na kikomo wa kijeshi na kisiasa kwa vita vilivyoanzishwa na Israeli, na baadhi ya nchi za Ulaya zimeunga mkono mpango wa utawala huo wa Kizayuni wa kuwahamisha kwa nguvu watu wa Gaza ili kuwapeleka Misri. Ameongeza kuwa Washington hata ilitaka Cairo iwachukue Wapalestina milioni 2 kutoka Gaza, huku Saudi Arabia ikitakiwa kuwapokea wengine nusu milioni. Hata hivyo, Marekani ambayo ilishindwa kupata uungaji mkono wa Misri na Saudia kwa mpango wake huo, sasa inashinikiza Wapalestina wa Gaza wahamishwe maeneo ya kusini ndani ya ardhi ya Palestina. Katika sehemu nyingine ya mahojiano hayo na Press TV, kiongozi huyo wa Hamas ametoa ufafanuzi kuhusu suala la mateka ambalo muqawama umekuwa ukiwashikilia tangu ilipotekelezwa operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa. Alipoulizwa kuhusu idadi ya mateka ambao wangali wanashikiliwa na harakati ya Hamas, Hamdan alisema, lazima niseme kwamba hatukutangaza idadi ya mateka kwa sababu kadhaa, hasa kwa hitajio la mazungumzo na Waisraeli. Aidha amesema hadi sasa harakati hiyo imetangaza kifo cha mwanamke mmoja na watoto wake wawili na askari wawili miongoni mwa mateka waliouawa wakati wa mashambulizi ya kiholela ya utawala wa Israeli dhidi ya Gaza. Takriban mateka 17 pia waliuawa chini ya vifusi kabla ya mapatano ya muda mfupi ya usitishaji vita yaliyofikiwa kati ya Hamas na Israeli na kutekelezwa mwezi uliopita, ameongeza kiongozi huyo mwandamizi wa Hamas. Vile vile nikwambie, brigade za Al-Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya mapambano ya Palestina Hamas, zimesambaza mkanda mpya wa video inayoonyesha namna Gaza ilivyogeuka kuwa makaburi ya wanajeshi na zana za kijeshi za wazayuni wavamizi. Ukiangalia video hiyo utaona Wapalestina namna wanavyopambana na wana mapambano wa Palestina wanaserereka kwa magoti huku wanashambulia. Hayo kwa kawaida hayaonekani ila kwenye filamu za sinema na michezo ya kompyuta. Lakini pia video hii ilikuwa inaonyesha Wapalestina wanakomboa eneo hilo na kuitupa chini bendera ya jeshi la Israeli na kuikanyaga kwa mguu. Hiyo ni fedhea na pigo kubwa mno, pengine kuliko hata la tarehe 7 Oktoba wakati ilipoanza operation ya kimbunga cha Al-Aqsa, kwani hivi sasa Gaza imeshambuliwa vibaya na kila kitu kimebomolewa, lakini bado Wapalestina wanatoa vipigo vikali kwa Wazayuni. Lakini hivi kwa uchache wake huwa vinafichwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Hezbollah wanasema wataendelea kuishambulia Israeli ikomeshe jinai zake huko Gaza. Harakati ya Hezbollah Lebanon imesema kundi hilo la muqawama wa Kiislamu litaendelea kufanya mashambulizi ya ulipizaji kisasi dhidi ya Israeli madhali utawala huo wa Kizayuni unaendelea kumwaga damu za Wapalestina wa ukanda wa Gaza. Sheikh Naim Qassem, naibu katibu mkuu wa Hezbollah ya Lebanon, amesema harakati hiyo ya mapambano ya Kiislamu itaendelea kuwaunga mkono na kuwapa himaya wananchi madhulumu wa Palestina. Hezbollah itaendelea kushambulia maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na Israeli katika mpaka wa Lebanon maadamu vita vya Wazayuni dhidi ya Gaza vinaendelea. Sheikh Qassem amenukuliwa akisema hayo na tovuti ya habari ya Al Ahed ya Lebanon. Mashambulio ya Hezbollah katika maeneo ya kaskazini mwa ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na Israeli yameongezeka na kuwa makali zaidi baada ya utawala wa Kizayuni kuanzisha tena mashambulizi dhidi ya Gaza kufuatia kumalizika muda wa usitishaji vita wa muda. Televisheni ya Bloomberg ya Marekani imefichua kuwa mashambulio ya Hezbollah ya Lebanon huko kaskazini mwa ardhi za Palestina zilizopachikwa jina bandia la Israeli imekuwa jinamizi kwa walowezi wa Kizayuni wanaoishi kwenye maeneo hayo. Sheikh Naim Qassem, naibu katibu mkuu wa Hezbollah ya Lebanon, amesisitiza kuwa inachokifanya Hezbollah ni mapambano halali na kujihami, na vile vile inatekeleza jukumu la kidini kwa kuwa maadui wanaelewa tu lugha ya mabavu. Kiongozi huyo mwandamizi wa kidini wa Lebanon ameongeza kuwa kundi hilo la muqawama wa Kiislamu Litaendelea kufanya mashambulizi ya ulipizaji kisasi dhidi ya Israeli kwa lengo la kuuzia utawala huo haramu kufikia malengo yake hivi sasa na baadaye. Vile vile nikwambie, kwa sasa vipo vita vya kimtandao sambamba na vita vya kijeshi dhidi ya utawala wa Kizayuni. Utawala wa Kizayuni ambao hujapata mafanikio yoyote katika vita vya kijeshi dhidi ya Palestina umekabiliwa na vita vikubwa vya mitandao ya kijamii. Takriban siku 70 zimepita tangu kutekelezwa operation ya kimbunga cha Al-Aqsa, ambapo utawala wa Kizayuni ulipata kipigo cha kijasusi na kijeshi katika historia yake ya miaka 75 ya kukalia kwa mabavu ardhi za Palestina. Kushindwa huko kikubwa kumetumika kama kisingizio muhimu cha kuanza vita vya kinyama na vya pande zote dhidi ya raia wa Gaza, vita ambavyo jinai zote za kivita zimetendeka ndani yake. Pamoja na hayo lakini, utawala wa Kizayuni haujaweza kufikia malengo yake ya kijeshi, ikiwemo kuachiliwa huru mateka na kufutwa kundi la Hamas. Kushindwa huko na hasara kubwa ambayo utawala wa Kizayuni imeupata katika kipindi cha siku 70 zilizopita hakujaishia kwenye medani ngumu ya mapambano pekee, bali utawala huo pia umeshuhudia vitisho vingi katika medani ya vita laini. Mashirika ya usalama mtandaoni ya utawala wa Kizayuni yameripoti kuwa zaidi ya kesi 2000 za uvujaji wa taarifa za watu binafsi zimeripotiwa kwenye kipindi cha miezi miwili iliyopita, ambayo ni mara 10 zaidi ya siku za kawaida. Inasemekana kuwa hilo ni shambulio kubwa zaidi la kimtandao katika historia ya utawala wa Kizayuni. Kiwango hiki cha mashambulizi ya vita laini mtandaoni kina nukta kadhaa muhimu za kuzingatiwa. Kwanza kabisa, utawala wa Kizayuni sasa unakabiliwa na vitisho vya kijeshi, kijasusi, kijamii, hasa katika sekta ya uhamiaji na mitandaoni kuliko wakati mwingine wowote. Pili, mashambulizi ya mtandaoni yameongezeka kwenye kipindi cha miezi miwili iliyopita kutokana na mashambulizi ya kinyama na ukatili uliochupa mipaka wa utawala wa Kizayuni dhidi ya wananchi wa Palestina, pamoja na kutekeleza mauaji halaiki, jinai za kivita na kuhatarisha usalama wa dunia. Kwa hakika mashambulizi makubwa ya mtandao ni majibu kwa uhalifu huo wa Zayuni. Mashambulizi ya mtandaoni dhidi ya utawala wa Kizayuni yanajumuisha masuala mengi na hayaishi tu katika taasisi na mashirika machache ya kibinafsi. Mashirika ya reli, vituo vya usafirishaji, vituo vya usafishaji na kusambaza maji, magazeti ya vyombo vya habari, mashirika ya kijasusi na kijeshi na taasisi nyingine kadhaa zimekuwa walengwa mashambulizi laini ya mtandaoni. Kwa hakika taasisi na mashirika muhimu ya Israeli kwa mara nyingine yamekuwa shabaha ya mashambulizi mengi ya mtandaoni. Gabi Portnoy, mkuu wa shirika la usalama wa mtandaoni la utawala wa Israeli, ametangaza mwisho wa mwaka 2022 kwamba wanakabiliwa na mashambulizi laini kadhaa ya mtandaoni kila mwezi, lakini sasa mashambulizi hayo yameongezeka na kufikia mamia kwa siku. Ya nne ni kwamba baadhi ya mashambulizi laini ya mtandaoni ni vita vya pande mbili. Kwa mfano, kundi la ulipizaji kisasi la kimtandao lilishambulia kituo cha kusafisha na kusambaza maji na kueleza hatua hiyo kuwa ni jibu kwa utawala wa Kizayuni la kukatwa maji katika ukanda wa Gaza na ujumbe wa jicho kwa jicho. Tano ni kwamba kushadidi mashambulizi ya mtandaoni kumewatia wasiwasi mkubwa viongozi wa Kizayuni, kwa sababu kwa mtazamo wao jambo hilo lina maana ya kuanza tena vita vingine kati ya Israeli na makundi ya Kipalestina ambavyo haviwezi kulipuliwa, tofauti na mapigano ya hivi sasa ya kijeshi yanayoendeshwa na utawala huo dhidi ya raia wa kawaida wa Palestina. Kama ilivyothibitishwa operation ya kimbunga cha Al-Aqsa, vita vya mtandaoni vimetilia shaka uwezo wa kujilinda utawala wa Kizayuni na kuthibitisha udhaifu wa vyombo vyake vya kijasusi na kijeshi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.